Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kama inavyofahamika, ni juzi tu Simba Sports Club imeweza kufuzu katika hatua ya makundi mara baada ya kupata ushindi mnono dhidi ya FC Platinum ya kule Zimbabwe, na sasa ratiba ya michuano ambayo inaendelea sasa imeweza kutoka na Simba Sports Club imepangwa kwenye kundi A ikiwa na mabingwa watetezi inayozungumzia Al Ahly, AS Vita Club pamoja na El Merreikh ya kule Sudani katika michuano ya ligi ya mabingwa hapa barani Afrika. Draw ya upangaji wa makundi imefanyika leo jioni nchini Misri, ambapo timu 16 ambazo ziliweza kufuzu katika hatua hiyo zimepangwa katika makundi manne kama ifuatavyo. Kama unavyoona hapo katika picha yako ndugu mtazamaji, hizo ni timu ambazo zinaenda kuhusika katika michuano hiyo, na Simba Sports Club vile tunaona ipo katika group A ambapo hizi ni timu kongwe. Kuna Al Ahly, kuna El Merreikh, kuna AS Vita ya kule Kongo. Hivyo inaonekana ni timu ambazo ni kongwe sana katika michuano hii, na pia vile ni timu ambazo tayari zimekwisha kuchukua ubingwa kikombe. Na kila timu itacheza mechi sita, yaani mechi tatu zitachezwa nyumbani na mechi tatu pia vile zitachezwa ugenini. Kumbuke kila timu yani itacheza mechi sita. Simba watacheza na Al Ahly, watacheza na AS Vita, watacheza na hii El Merreikh ya kule Sudani, watacheza away na home, hivyo kutimia mechi sita. Na timu mbili zitakazoshika nafasi za juu ndizo ambazo zitaingia kwa hatua ya robo finali katika michuano hii. Kwa hiyo Simba Sports Club hapa wanatakiwa wakaze buti, wahakikishe kwamba wanatoboa katika yani wakae at least katika zile timu mbili, wawe miongoni mwao katika timu ambazo zitaibuka kuwa na pointi nyingi. Kumbukwe Al Ahly yenyewe tayari ni timu ambayo inafanya vizuri sana sana sana, imekwisha kuchukua ubingwa wa Afrika sio zaidi ya mara moja, lakini pia vile AS Vita tunaona ni timu ambayo ni kubwa, imekwisha kuchukua pia vile vikombe kama ilivyokuwa Al Ahly ni kongwe vile vile. Na Simba Sports Club huenda tuwaone katika awamu hii kwamba itakuwaje, lakini pia vile El Merreikh ya kule Sudani sio hofi sana. Huenda basi hapa tunaona tukiangalia hapa Simba Sports Club wanatakiwa wahakikishe wanachuana na Al Ahly na AS Vita. Kwa hivyo Simba Sports Club basi wanatakiwa wahakikishe kwamba wanafanya usajili wa nguvu kuweza kuziba yale mapengo ambayo yalikwisha kuonekana katika michuano ambayo tayari imepita, ili kuelekea basi katika michuano hii kuhakikisha wanafika pazuri. Lakini pia vivyo ndugu mtazamaji, wakati huo huo ikumbukwe Simba Sports Club kocha wao mkuu namzungumzia Sven Vandenbroeck, siku ya leo ameweza kuachana na timu hiyo rasmi na amesema kwamba anahitaji muda, anahitaji kubalance kazi yake na familia yake. Hajaondoka kwa nia mbaya, ila ameondoka kwa nia nzuri, sio kwamba ni uzembe kama ilivyo kwa makocha wengine, ilivyo kwa vilabu vingine kwamba kocha anapozembea basi wanamfukuza. Na kocha Sven ameweza kuondoka kiroho safi kupitia pale ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika, na yote hayo niliyokusogezea katika video hii. Basi nikukumbushe kwamba na nikuahidi nitakusogezea mengi, ila wewe kama ni mgeni katika channel hii basi bonyeza hiyo subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha baada ya hapo press hiyo button ya alama ya kengele, hapo utahakikishia kupata yote ambayo nitakuwa nikikusogezea. Naomba nikuone katika video nyingine. Asante.
Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.